76 76 76. Nilikuta jamii ya wafugaji, nimepata nafasi ya kuzungumza nao, na najua wafugaji wengine mko hapa. Serikali yenu imeweka mazingira mazuri sana ya ufugaji. Ufugaji ni uchumi, ufugaji ni maisha, ufugaji ni kazi. Serikali eneo hili limeweka pia kipaumbele na imeweka mkakati kwenye mpango wa jenga uchumi wa kesho, ambako wafugaji mmetakiwa sasa, kila mmoja lazima ajitambue kwamba yeye anafanya shughuli ya kiuchumi na ina mapato, inachangia pato la kitaifa. Tuache utaratibu wa kuzunguka na ng'ombe huko na huko bila sababu yoyote. Tunapunguza ubora wa nyama. Tanzania kwenye ukanda wa SADC ni nchi ya pili kuwa na ng'ombe wengi, lakini kwa ubora tuko chini sana. Ng'ombe wetu sio bora na nyama yetu haijapata soko sehemu kubwa, kwa sababu matunzo yetu tunawazungusha ng'ombe sana. Ng'ombe anatoka Rorya anakuja Bunda, anatoka Bunda anakwenda Magu, anazungushwa hiyo Simiyu, anarudi Rorya. Hiyo itakuwa nyama ya ng'ombe hiyo? Misuli itakauka tu. Ng'ombe atakuwa atulie, ale anywe hapo hapo. Wakati huu tunapofanya maboresho haya, tumeagiza maafisa kilimo na maafisa mifugo watengeneze mazuri ya wafugaji wao, mambo mazuri, mpango mzuri huo wa sera ya serikali kwa wafugaji. Lakini pia tumevutia wale wote wanaotamani kufuga waanze sasa. Tumeanza kuona makundi ya vijana wengi waliomaliza vyuo na hata wale ambao wanamaliza shule za sekondari wakisubiri matokeo yao, wananunua ng'ombe 10, anailisha eneo dogo na kunenepesha, wanapata bei nzuri sana. Ananunua ng'ombe wake 20 mpaka 50 kwa shilingi 200,000, ananenepesha, anauza zaidi ya milioni 1 mpaka milioni 2. Kwa hiyo uchumi upo, na kwenye sekta ya mifugo ambayo nyie wengi wenu hapa ni wafugaji, huko ndiko ambako mtapata fedha. Naomba niwasihi, endeleeni kuwekeza kwenye mifugo, na nimeeleza vizuri sana kule, na naamini haya watatekeleza. Tumeacha maagizo pia kwa idara ya mifugo wasimamie. Swala la uvuvi najua liko Mibara, karibu na ziwa Victoria, jamii kubwa kule ni wavuvi. Nalo hili nimesikia Mheshimiwa Rais wiki tatu zilizopita alikuwa jijini Mwanza akikabidhi boti na nyavu kwa wafugaji, kwa wavuvi, wavuvi wadogo wadogo, wavuvi wa kati, waume kwa wanawake, ili wasaidie kuunda vikundi na kuanza kazi ya kuvua. Idadi ya samaki huku mtaani inapungua kwenye masoko yetu. Tulipoongeza boti na nyavu, kuongeza idadi ya samaki ili wapate kuliwa. Kwa hiyo wavuvi, soko bado kubwa lipo, linahitaji soko zaidi. Kwa hiyo eneo hili la uvuvi nalo lifanyiwe mkakati, na nyie watu wa Bunda, hasa Bunda vijijini, eneo lile ndio eneo ambalo mtakuwa mnapata mapato ya ndani kwa kuimarisha vikundi, kwa kutambua wavuvi, kuwanunulia boti ili waendelee kuvua. Huo ndio utaratibu mzuri wa kuwaingiza watu kwenye uchumi. Fanyeni hivyo halmashauri, na wananchi wajitokeze kwenda kuvua. Swala la kilimo hapa sio jambo la kuzungumza, kwa sababu watu wanalima sana na wanajituma wenyewe.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Ebwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.